Yako. Kuna siku utakuja kuihitaji sana hii, ukiifanya ifanye vizuri, ya kwako, umfanyii mtu. Ukiamua mwenyewe basi uende na 50 zako, nenda na 50 zako, lakini dunia hutoimaliza, dunia inaondoka, na ukiondoka hapa huko kunakokwendwa ndo yanahitajika haya, utakuja kuyatamani na hutoyapata. Kwa hiyo pakuwekewa wepesi, umewekewa wepesi, pakubembelezwa unabembelezwa. Badala ya hichi basi fanya hichi, mradi hichi kitu wewe ukitekeleze, uje ukikute kule siku utakapokihitaji sana kikufae. Safari ni ndefu bado na ina vikwazo vingi. Ulikaa tumboni kwa mama, muda ulipokwisha umetoka, ndo umekuja hapa. Umekuja hapa mdogo. Kila siku wewe unakwenda kwenye changes, unabadilika, bado unatumia fadhila za Allah. Muda wa kukaa hapa nao unajulikana, utaisha, utaondoka. Unakaa barzakhi kwa siku nyingi zaidi kuliko siku utakazokaa hapa duniani. Pana mambo yake nayo yanahitajika kwa usalama wako. Halafu ukitoka hapo kuna mauqiful qiyama. Sio siku moja kama hii unaofikiria Jumapili au Jumanne, hapana. Ni muda mrefu unakaa mauqiful qiyama. Pana haja zake, mahitaji yake. Ndio hizi hizi amali zitakazokusaidia kote huko. Ukizivuruga unajivurugia mwenyewe. Zifanye vizuri amali zako. Tulia, soma, ujue lipi linafanywa vipi na likiharibika linarekebishwaje. Fanya vizuri amali zako, hizi ni zako mwenyewe. Ukitoa sadaka, ukitoa zaka iwe nzuri. Ukiswali swala yako uswali vizuri. Unafunga funga yako ufunge vizuri. Hizi ni amali zako mwenyewe. Ya bani Adam, innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Allah anasema kwenye hadithi al-Qudsi, enyi wanadamu,